Kama Skudu.
Tutake lazi.
Skudu yeye Skudu unamuona mzee pasi milioni.
Tutake lazi.
Mzee wa juggling, mzee wa juggling.
Sisi tumeleta mchezaji wa kucheza mpira.
Hatujaleta mchezaji wa msingi.
Hatukuleta mchezaji wa kucheza zile nyimbo za ajabu ajabu. Sisi tumeleta mtu wa kucheza football na kweli tumemwona jinsi uchezaji wake.
Football ipo mle.
Ananyumbulika, anakwenda na vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball food. Yani kakamilika idara zote kwa kweli. Tumeenjoy wana Simba. Usajili huu tumelamba dumbe sana. Yaani na viongozi wangu kwa hicho walitufanyia kwa usajili tuliouona. Wacha huyu Konde Boy. Luta continue kama Lade Luiz Menino Mozabikiano. Karudi upya utafikiri kama kitoto kichanga. Yaani tumefarijika wana Simba leo.
Kabisa kazaliwa upya.
Leo tumeenjoy wana Simba. Yaani kila leo toka uwanjani leo kafly tumeshangilia mwanzo mwisho, mpira mkubwa mno. Na zionya timu za ligi zijipange.
Timu za ligi.
Tuzijipange, mnyama kashaamua kufanya lake. Kama ulivyoona, sio kila mtu anataka kukimbilia kimbilia Simba. Na mwenyewe nafikiri umemsikia mkuu wa mkoa leo anataka yeye naye awe Simba.
Kamia upande wa pili.
Aje naye awe Simba. Mwenyewe umemsikia. Sio yule tu, si umemsikia?
Ni wengi,
Nimemsikia.
Umemsikia mwenyewe?
ni wengi.
Mheshimiwa tumemsikia.
Kiba naye si umemsikia kaja kwetu? Kila mtu anataka aje Simba Sports kakaangu, wazee wa aeroplane.
Ule ukuta wa Yeriko upo?
Hatari.
Maloni.
Hatari.
Upo.
Yule jamaa na kila kitu, juu kudele, chini kudele, kati hapa ndo anafikia, kakamilika kila kitu. Yule Cameron nilimpa jina mimi la Shoko Mzoba mashine. Naona shuku zake umeiona mwenyewe.
Mzapa milioni ndio nini hiyo bana?
Hatari.
Unatuchanganya.
Kwa wale wanaofuatilia fuatilia vifaa kama vya magari magari, nafikiri wanaelewa kazi ya Shoko Mzoba ni nini kwenye gari.
Hiyo nini?
Gari lazima itulie. Nafikiri umemuona Dogo Salim kakaa pale nyuma, ndio maana mimi nikasema kama kuna uwezekano habari ya kipa hapa tusihangaike sana, tumchukue hata Murtaza Mangungu naye akae tu.
Adake pale Mangungu.
Adake hamna kitu kikubwa sana pale.
Kwa sababu ukuta upo.
Hata rafiki yangu Mzalamu naye kwa anashindwa kwa golini pale. Nataka golini, nataka akae golini.
Mzama anza ngapi? Adake kabisa Mzalamu.
Nishafanya, nataka nionane na CEO wetu kama vipi tumali kwenye dirisha usajili tumpachike pale Mzalamu awe golini tu.
Wewe unavyoona kuna timu itakuja kula ngapi hapa?
Hapa hakuna hapa 12 13 vitu vya kawaida. Kwanza leo hii Tanzania si walisema tutakuwa na sherehe yao kule wapi? Chamazi. Kiko wapi?
Kwa nini wameahirisha?
Wana uzinduzi, kuna uzinduzi.
Kuna mtu alikaa kule. Kaka, ile hatari.
Ile movie utaenda kuzindua.
Hii kaka, hii hatari.
Documentary bwana kesho.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Sure.
Wale wa kule kwetu kwa kina Kamalade Luiz Menino wanasemaje?
Kama beki tuliwatia pressure.
Ukitema nchale, ukimung'unya nchale, ukichemama nchale, ukikaa nchale, ndio leo staili ya leo. Kaka hatari.
Sasa kesho kuna uzinduzi wa movie, utaenda?
Move ipi tena?
Yani filamu documentary ya nani?
Documentary ya Yanga.
Documentary ya
Washakuwa waigizaji tena.
Sisi tushatoka kwenye mambo ya move kaka.
documentary.
Uko kwenye move huko?
Documentary.
Sisi ndio mambo ya move, kuangalia vitu vingine vingine nini na nini. Nimesikia na wataonyesha kumbukumbu na ile watu walivyowafungulia mbwa watu waingie ndani.
Kile kibanda nakiweka.
Bure.
Wanaweka na ile watu waingie bure. Hii haina bure, kila mtu kalipa kiingilio kudadadeki. Sisi ndio Simba.
Sasa umesema mnaweka kiingilio rahisi ndio maana uwanja umejaa.
Rahisi unaangalia burudani kama hivyo, burudani kama ile pale ya kina ya yule jamaa tulomchukua airport unakuja kuipata kwa shilingi 5,000. Viongozi wetu wana roho ya kikarimu na kweli sisi kweli ni wenye nchi.
Itakuwa tumuone kwa shilingi ngapi? Ngoma, Fabrice Ngoma.
Umekosa kima cha chini 100,000.
Kumuona Ngoma tu.
Ndio maana yake usajili unafikia kokotokoto ile pale.
Na Miquissone?
Tumemkua huyu wewe bwana wewe acha, tumewapokoja Waarabu wale. Wewe kumchukua mchezaji kwa Waarabu tena tumevunja mkataba kwa Waarabu, tumwambia bei gani mnayotaka mtoto kaeka mezani tumemchukua.
Ajaja kwa mkopo.
Kaka mkopo utoke wapi? Yule sio kucheza miziki yao baba, si unataka nini ubwabwa? Hapana. Sio umeleta mashine kakaangu wewe.
Haya.
Mmepiga pira kubwa kweli kweli leo.
Kama kawaida tumepiga pira kubwa sana, nafikiri wanaelewa, nishawaambia watoto leo tumepiga pira Samia pasi nani kama mama. Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba kama unavyotuona, hatuna mambo mengi kivile kakaangu wewe.
Safari iliyoanza leo mtaiendeleza msimu mzima.
Hayo yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wasiwe na injury aina yote, inshallah tutafanikiwa. Nia na madhumuni ni kurudisha vikombe vyote tulivyovipoteza. Nafikiri mwenyewe umeona kabisa kilichotokea kakaangu.
Onana kapiga goli tamu kweli kweli, akaja kuua na ngoma.
Na bado na bado na bado na bado na bado tukutane Tanga. Tukutane Tanga.
Mtatoboa lakini kwa Singida.
Dua na sala, dua na sala kwa kikosi tuliokuwa nacho kwa timu za Tanzania hakuna timu yote ya kutuzuia kakaangu. Target ya viongozi wetu ni kucheza kama na Barcelona, Bayern Munich, Madrid na Arsenal na Manchester United. Lakini kwa timu za hapa tutakuwa tunacheza nazo kwa vile ndio tuko ndani katika ardhi ya Tanzania na sisi ndio wenye nchi tu kakaangu.
Pasi milioni msimu huu ni kama mmedhamiria kweli kweli.
Ndio maana yake ukimtanguliza Mungu kuna vitu anavyokuonyesha kakaangu.
Kwa hiyo ushindi wa leo unaashiria nini kwenu?
Ni mwanzo mzuri. Mara nyingi marais wengi wakijaga kwenye mashindano yetu au kwenye mechi zozote tunapataga bahati mbaya, lakini mama leo kaja na upepo mzuri kwa kweli kama unavyoona, na ndio maana mimi yuko kifuani kwangu mama hapa leo nafanya kuenjoy tu kakaangu.
Hebu tuone hiyo tuone hapo.
Sasa unamwona mamangu ya Mama Samia Hassan Suluhu ana baya, moyo mweupe kama tishu kakaangu.
Pasi milioni umeenjoy lakini ball.
Ndo kama kawaida nimeenjoy, nimefarijika wa Tanzania hasa Simba Sports nimeona leo wamejaa kwa wingi. Nimeenjoy sana wana Simba kweli, pamoja kwamba misimu miwili tumepoteza mataji, lakini yani Simba leo tulivyojaa hapa uwanjani kweli nimekubali Simba tuko wengi.
Baba, pasi milioni yule ngoma ulimuona pasi zake zile?
Nimemwona yuko vizuri, yuko fine, yuko moto. Tumefarijika wana Simba, tumefarijika.
Usajili kwa ujumla vipi ambao umefanyika pale Simba?
Napongeza tu viongozi wangu kwa hicho walichokifanya, kwa kweli nimefarijika mno. Usajili mkubwa, nimeridhika nao sana. Cha kuwapa sina viongozi wangu, naombea tu kwa Mwenyezi Mungu aishi maisha marefu na heri duniani.